Leo ni Oktoba 10. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Daniel Comboni, askofu misionari. Daniel Comboni alizaliwa Limone, Sari Garda, katika nchi ya Italia tarehe 15 Machi 1831. Wazazi wake walikuwa Luigi na Dominika. Danieli alikuwa mmoja kati ya ndugu wanane katika familia yao, lakini ndugu zake wote walifariki walipokuwa wadogo. Danieli aliacha wazazi wake alipokuwa na miaka 12 na kwenda Verona kusoma kwenye shule ya Padri Nicola Maza kwa lengo la kuwa padri. Baada ya malezi ya seminari alipewa daraja la upadre na kishapo kwenda nchini Sudani kwa utume wa misionari. Alianzisha shirika la wamisionari wa Moyo Mtakatifu wa Yesu na shirika la masista wa Afrika, yaani wamisionari wa Komboni na masista wa Komboni. Aliingia nchini Misri akiwa na wamisionari wengine watano mwaka 1857 na kukaa kule kwa muda. Baadaye wote waliendelea na safari hadi kufika Sudani Kusini. Baada ya miaka miwili Danieli alirudi Italia kwa sababu wamisionari wenzake wote walifariki kule Sudan. Siku moja alikwenda kusali katika basilika la Mtume Petro mjini Roma ili kutafakari kuhusu njia ya kueneza Injili barani Afrika. Akiwa mle aliandika mpango wa kuirudishia Afrika uhai. Katika mpango huo, Comboni alisema ya kwamba ni lazima kusaidia Waafrika kukua katika elimu ili waweze kupanga maendeleo yao wenyewe. Baada ya hapo alirudi tena Afrika akiwa na ari na nguvu mpya. Na mwaka 1867 akiangazwa na Roho Mtakatifu alianzisha shirika la mapadre na mabradha ili wamsaidie katika kazi ya uinjilishaji. Mwaka 1877 alipewa daraja ya uaskofu ili kujenga kanisa katika Afrika ya Kati kwenye nchi za Sudani, Uganda na Kenya. Comboni alijenga makanisa na kuanzisha shule na vyuo mbalimbali ili kutoa elimu ambayo itamkomboa Mwafrika kiakili, kiuchumi na kiroho. Mojawapo ya vyuo mashuhuri alivyoanzisha ni kile cha Mtakatifu Yosefu Layibi. Danieli Comboni aliaga dunia tarehe 10 mwezi wa Oktoba mwaka 1881. Alitangazwa kuwa mtakatifu na Papa Yohane Paulo wa Pili tarehe 5 Oktoba mwaka 2003. Leo pia Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Francisco wa Borgia, Padre. Francisco alizaliwa Hispania mwaka 1510. Baba yake Yohane Borgia alikuwa mkuu wa mkoa. Mama yake aliitwa Yohana wa Aragon. Baada ya kusoma chuo akiwa mwenye umri wa miaka 18, alipewa kazi kwenye ikulu ya mfalme Karoli wa Tano. Mwaka mmoja baadaye akafunga ndoa na Eleanor wa Castron. Huyu alikuwa rafiki wa mke wa mfalme Karoli wa Tano. Mwanamke huyu alimzalia watoto wanane. Kama vile alivyokuwa baba yake kabla yake, Francisco naye akawa mkuu wa mkoa. Katika maisha yao ya familia waliishi kwa furaha na amani kubwa, wakifurahia upendeleo waliopewa na mfalme wa kuingia pamoja naye katika jumba la kifalme.
Francisco alionyesha uwezo mkubwa katika kuongoza na kwa miaka 4 aliweza kurekebisha mfumo wa uongozi uliokuwepo wa kifisadi na kuwasaidia maskini wakati wa njaa. Utaratibu wake wa kupokea Ekaristi Takatifu kila Jumapili kwa wakati huo ulikuwa wa pekee kabisa. Baada ya kifo cha baba yake mwaka 1542, akawa mtawa wa Gandia. Kwa miaka 10 walisafiri mara nyingi kwa mfalme. Siku moja alitembelewa na askofu mmoja. Askofu huyo alimwambia kuwa wewe Francisco ni Mkristu mwadilifu kabisa. Ni mtu mwema kweli, mnyenyekevu na mtu wa Mungu. Watoto wako wanakuelewa vizuri mno na watumishi wako wanatunzwa barabara. Lakini mwisho wa maisha hayo mazuri ukaja ghafla. Mke wake alipofariki dunia mnamo mwaka 1546, baada ya miaka 17 ya ndoa, mtoto wake wa mwisho alikuwa na umri wa miaka 8 tu. Muda mfupi tu baada ya tukio hili, Francisco alimwandikia barua Padre Inyasi wa Loyola kule Roma, Italia, akamwomba ruhusa ya kujiunga na shirika la Wajezuiti. Mtakatifu Inyasi akamshauri kwanza agawe mali yake yote, ahakikishe watoto wake wote wanaweza kujitegemea, alafu aanze kujifunza teolojia. Francisco alifanya hayo yote kama alivyoagizwa, kisha akaingia utawani. Kule utawani, Francisco ambaye hapo zamani kwa muda wa miaka mingi alikuwa mkuu wa mkoa, alipewa nafasi nzuri ya kukua katika fadhila ya unyenyekevu. Wakuu wake walimweka jikoni kama msaidizi wa mpishi. Basi kila siku Francisco alienda kuteka maji, kuchukua kuni, kufagia jikoni na pia kuwahudumia mezani mapadre pamoja na mabruda. Na kila alipotoa huduma hiyo kwa namna isiyotakiwa, kwa sababu ya mikono yake kuwa mizito, alilazimishwa kupiga magoti mbele yao na kuwaomba radhi. Hayo yote Francisco aliyapokea bila ya malalamiko yoyote. Mwaka 1548 aliweka nadhiri za maisha, na tarehe 4 mwezi wa Februari mwaka 1551 akapewa daraja la upadre akiwa na umri wa miaka 41. Mwaka 1554 Mtakatifu Inyasi alimtuma Francisco kuhubiri katika Hispania, Ureno na Mashariki ya Mbali. Alisafiri sana kwa miaka 7 akijenga vyuo, akifungua nyumba za malezi na kutafuta wafadhili wa shirika. Kwa sababu ya utakatifu na bidii yake katika utume, mwaka 1565 Francisco akachaguliwa kuwa mkuu wa shirika la Wajezuiti. Akiwa mkuu wa shirika, aliliimarisha shirika lake akifungua vyuo vipya katika nchi za Hispania, Ufaransa, Ubelgiji, Ujerumani na Poland. Alifungua misioni katika nchi za Marekani, Mexico, Peru na katika kisiwa cha Krete. Wakati wa uongozi wake Wajezuiti 66 walimwaga damu yao. Kule Japani watu walimheshimu sana Francisco kwa sababu ya unyenyekevu na bidii yake katika utume, lakini yeye alijiona kama mtu aliyemdhambi na asiyestahili kusifiwa. Alipoandika barua alimaliza kwa maneno haya: mimi Francisco mkosefu. Kila mara alipopata barua toka kwa Mtakatifu Inyasi, aliibusu kwanza barua hiyo na aliisoma huku akipiga magoti. Francisco alifariki dunia tarehe 30 mwezi wa Septemba mwaka 1572. Alitangazwa mwenye heri tarehe 24 mwezi wa Novemba Mwaka 1624 na Papa Urbano wa 8 na akatajwa mtakatifu tarehe 12 mwezi Aprili mwaka 1671 na Papa Klementi wa 10. Mtakatifu Fransisko wa Borgia ni mtakatifu msimamizi wa nchi ya Ureno. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Oktoba 10, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Comboni, askofu misionari, pamoja na Mtakatifu Fransisko wa Borgia, padre. Mtakatifu Danieli Comboni, askofu na misionari, pamoja na Mtakatifu Fransisko wa Borgia, padre. Mtuombee.